Kwa hiyo usije ukakaa saa 5 ukashindwa kufanya mambo mengine, kulala, bembeleza ndoa. Kaa. Kandanda inaendelea tena, anaambia tucheze mpira. Mari inaacha moja kwa moja, mpira unatolewa nje, unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Rayon Sports, na anakwenda kurusha mpira ule taratibu kabisa. Ni Akura Amur anautabariza mpira kwa uzuri sana kwa Akura Amur, anapoteza. Wanaruka sasa Rayon Sports sasa. Ibrahim Munsuru anazunguka la kwanza. Edukunda Eri Dukunda anakwenda na mpira anapoteza, mpira ondosha katika tara, anakimbia mpira kwa uzuri sana kwa anachelewa. Bado Mario ako nao tena kwa Rayon Sports. Chasi na mpira anajaribu kuisogeza mpira tena kwa Antonio Atiso. Antonio Atiso anautoa mpira nje na moja kwa moja inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Tusker. Na anakwenda kuchukua mpira ule mlinda mlango ni Brandon Obiero. Anatamaliza kwanza kwake Joni Otieno. Otieno Joni taratibu kabisa anatembea na mpira ule. Joni Otieno. Joni anajaribu kuhamisha kwanza mashariki mwa uwanja Abubakar Dumbia, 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 Dumbia. Abubakar Dumbia anacheza na mlinda mlango wake Obiero. Obiero na mpira anajaribu kutamaliza pasi safi kabisa kwa Mari, imefika tena kwa Steve Omondi. Anabambatiza mpira unaotolewa nje. Fundi Isaka anasema labda Mama Samia Thadei hakuna okay, labda rais wa nchi. Labda hiyo saa 5. Lakini kwenye mpira hakuna rais yoyote anayozungumza leo, hayupo. Naye anasema mbona kuhudumia ndoa? Wewe umeona hilo tu. Unakwenda kurushwa mpira ule kuelekea katika lango la Rayon Sports. Dakika ni 12 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Bado ngoma ni nyau nyau. Wanangu wa mikeka, hii shughuli tunafanyaje? Anajaribu kuondoka na mpira tena kwa kimbia kwa uzuri sana kwa Rayon Sports, na utore mpira nje. Antonio Atiso, na mwamuzi anasema alikuwa ni Emmanuel Nshimiyimana. Mwamuzi anasema urushe mpira moja kwa moja kuelekea katika lango la Rayon. Na anakwenda kurusha mpira ni Akwara Amuro anarusha mpira moja mrefu na kwa kutosa, anachelewa. Mari bado amewatenda kwa mari kwenye deep freeze, anambia twende. Abdurey Joofu anadhibitiwa kwa uzuri sana kwa anaondoka na mpira sasa. Rayon Sports counter attack. Eri Indukunda, Eri pasi yake mbele alikuwa anamtafuta Herman Kemeni, lakini hakuna mtu. Tusker amekuwa bora sana katika maeneo mengi sana uwanjani, eneo la ulinzi, eneo la kiungo, hali kadhalika pia vile vile hadi idara ya ushambuliaji wanapushi sana, kupeleka mashambulizi mengi sana. Wakenya bwana, mpira wanajua. Yaani Wakenya fujo wanazijua, mpira wanajua, yaani vyovyote wanakupokea vile ambavyo unataka. Wanaondoka na mpira kwa uzuri sana, kwa anachelewa na mali ile. Mmoja anasema chezeni mpira sasa. Haya, Ibrahimu Mansuru. Ibrahim Mansuru anagonga mpira kwa uzuri sana kwa control chumba na Sebure. Eli Idukunda. Idukunda anakwenda, Idukunda anakwenda bila Idukunda anakwenda Eli Idukunda. Alifanya jaribio zuri Eli Idukunda. Amewanyanyua na mishangazi kule jukwani. Inakuwa ni goal kick na moja kwa moja ni faida kwa upande wa Tusker. Anakwenda kuchukua ule mpira mlinda mlango Brandon Obiero. Anakwenda kuchukua mali mlinda mlango Brandon Obiero. Anaambia mali tembee. Unasogeza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja. Haya, Jori Otieno tena bado miliki mpira ni kwa upande wa Tusker. Jaribu kucheza ya kwanza. Anaambiwa twende Abdu Omari. Abdu anakwenda bila Abdu anakwenda bila Abdu anakwenda na mpira Abdu Omari. Abdu anaambiwa ucheze mpira. Unasogeza mpira kwa uzuri sana kwa bado Mario ako nayo. Abubakar Dumbia anajaribu kuitambaliza kwake Abdu Omari. Abdu na mpira. Abdu Omari anaangalia acheze na nani? Tatu mzuri anasema unawasifia wa Kenya kisa mashemeji zako sio? Ha, mashemeji wakwe vyote yani. Mpira unakwenda nje, unarusha moja kwa moja kuelekea katika lango la Rayon Sports. Wale wanangu wa mikeka, hii hali mbona sielewi hii mechi. Na hela kweli? Wawekezaji. Anazunguka na bila tena kwa uzuri sana kwa Victor Mbaoma, anaingiza cross, anasema kwa uzuri sana kwa anaambiwa twende. Lakini hata hivyo mwamuzi wa leo anatoka Tanzania. Ahmed Arajiga. Huku ana utu na utulivu. Aje huku sasa.
Sofia anasema.